Yake watu wengi sana walikuwa hawajaitegemea. Imekuwa na sintofahamu nyingi sana, watu wamekuwa wakimrelate Jux kupendana sana na Karen Bunjuru, sijui kama nakosea hapo, Buruju, kuliko huyu Prissy.
Simtajie wanawake ambao
Watu wamekuwa sana wakimnaniliu hivyo. Kama nimekosea mtanirekebisha. Yaani watu wamekuwa wakimrelate sana yeye kupendezana na Karen na sio Prissy ambaye ni mkeo wa ndoa. Wewe kwenye mtazamo wako, eh? Kama kweli angekuwa anapendezana na Karen angeenda kwa Prissy? Mimi bwana nampenda Prissy bwana, acha tu niseme ukweli.
Ifike mahali tumheshimu Jux, tuiheshimu ndoa yake.
Okay. Okay.
Ehe, yeye ndo alikuwa nao wote wawili karibu, na yeye ndio alijua nani anafaa na amemchagua Prissy. Wacha tu enjoy na Prissy, na kama ambavyo napenda kusema vijana wadogo zangu, kaka zetu hawa watakapokuwepo na mimi nipo,
Ndio. Tupo. Yaani kwa popote pale.
na Watanzania wote tupo nao, yani tupo na nyinyi popote pale.
Yaani mkiumizwa kwenye mahusiano.
Ndio, ndio. By the way, sisi tupo. By the way, nimepata habari za uhakika kabisa zinazosema kwamba kaka yetu Salam
Okay.
SK Mendes anaandaa makazi maalum ambayo atakuwa anaishi yeye na Diamond huko USA. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akifanya wepesi
Hiyo haijaingia kichwani, sijaelewa vizuri, yani kwa maana ya kwamba Diamond na Salamu watatoka rasmi Tanzania.
watahamia USA ili kukuza zaidi muziki wa Diamond Platnumz. Yeah, kwa hiyo Diamond atakuwa na makazi mengine USA. Narudia tena, yani ni kwamba kwa sasa hapa tunapoongea Salam SK Mendes mwenyewe yupo kule, ametumwa na msanii Diamond Platnumz aandae makazi maalum ambapo kwenye makazi hayo Nasibu atakwenda kuishi huko. Inasemekana lengo ni kukuza muziki wake wa Nasibu, na kwa namna though ukikuza muziki wa Nasibu umekuza muziki wa WCB of course, na kwa namna hiyo Nasibu atakuwa na makazi mawili, kwake na USA.
Wanasibu. Okay. Sio kuikuza WCB kwa ujumla.
Sitaki kuulizwa maswali ya Zuchu, sitaki.
Mimi ndo nilikuwa nataka niende huko. Sasa kaoa lakini kanenepa, amekuwa mrembo mcharo.
Mwacheni Zuchu kwanza. Zuchu watu wameanza kuwa kidogo kidogo naye ana boost kidogo.
Watu wanasema mimba ina naniliu. Sema wambea nyinyi.
Kwa hali yoyote, kwa chochote kile, mwacheni akipate Zuchu, kwa sababu ana deserve kupata mambo mema mazuri siku yoyote ile, kwa sababu kuwa mwanamke ambaye tayari ni mtulivu ni jambo jema sana kwa mwanamke wa Kitanzania, ni sifa nzuri, haijalishi unapitia mangapi.
Kabisa yupo ndani ya ndoa.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake mpe.
Ya wengine wanasema ni mjamzito, wengine wanasema kifuani kumeanza kujaa, mengi yanazungumzwa, lakini mimi nimejitolea kufuatilia maisha ya mastaa kiuzuri kabisa, na nimeapa sitakaa hata siku moja niwasingizie au nidanganye, na ikitokea nimemesa nitarudi hapa nitaambia jamani, I'm sorry, ile habari ilikuwa hivi, isio vile nilivyosema, lakini for this karibu ulikuwa na
Ile ilikuwa uongo. Lakini kwenye ile swala la ndoa ulinibishiaga nikakwambia bwana kuna sekeseke linasema chini kwa chini.
una uhakika?
Nina mpaka video nimeiweka ile.
Hebu subiri.
Nikwambia kuna ndoa ya chini kwa chini inawezekana ikafungwa muda wote.
Kwa hiyo hebu subiri. Kwa hiyo unataka kusemaje?
Ukanikatalia. Alafu mwisho wa siku ndoa ikaja ikafungwa kimya kimya, tukaanza kushangaa wote, he, yale yale tulisema aolewi huyu, lakini kaolewa.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Kaolewa.
Kwa hiyo unataka niseme ukweli kwamba ameolewa au hajaolewa?
Kwa hiyo unataka kuniambia ile?
Wewe unataka niseme ukweli kwamba ameolewa au hajaolewa?
Tuambie ukweli, tuambie ukweli.
Kwani nyinyi mnasikia raha gani mimi yani nikiwa na mnyemba nyemba Zuchu? Nyinyi mnasikia raha gani?
Tuambie ukweli, tuambie ukweli.
Wewe unataka leo nikwambie ukweli kaolewa Zuchu au hajaolewa?
Ndio, ndio tujue. Ni kweli.
Tumpumzishe. Sasa basi, haya basi, wameoana, wanaishi wapi? Nataka unijibu.
Zuchu anaishi kwake na Diamond anaishi kwake. Ila hii ndoa nimeipenda.
Inshallah, karibuni tena siku nyingine jamani.
Haki ya Mungu.
So wajua wakati mwingine ustaarabu ni adabu.
Tumalizie na la hii kidogo. Na.
So tunazungumza mpaka mengine sasa inakuwa kama tena tunachafua mengine kwa jinsi nilivyo, hulka yangu ili kufanya kazi yangu izidi kupendeza kila siku, mengine namezea.
Ni kweli, ni kweli.
Nataka tuzungumzie sakata la Ibra. Hivi hawa kaka zetu wanakuwaje?
Ndio.
Ni kwamba wakishatia mimba ndo anaenda kuoa ama inakuwaje? Ibra naye anatarajia ujue. Mtoto wa pili sasa hivi.
Vidume hawa wanataka wahakikishe kwamba mambo yapo. Akishaona mambo yapo unajua kweli hapa penyewe.
Okay.
Japo Mungu afanyie wepesi, mitihani mingi kwenye ndoa, wanatakiwa wajue kwamba ndoa sio lele mama.
Amina. Ni kweli.
Ndoa inataka utulivu, kusameheana, kusabihiana na mengineyo yote. Kwa hiyo na ndoa sio fashion.
Kwamba kila mtu awe nayo. Ndio maana mpaka leo Harmonize imemshinda yule.
Ya Mungu. Harmonize hana neno, japo niliona nakwambia kamuoji siku moja akanambia nitakurudia. Hujanirudia hadi leo Konde, vipi babu? Siku moja alikuwa yuko studio, yuko hotelini pale wakati yuko South Africa, chumba chote kimejaa moshi. Harmonize, hivi moshi hautakuja kukuletea madhara? Hebu muulize daktari wako.
Inawezekana muulize daktari wake.
Amuulize kwa sababu tunampenda sana Harmonize.
Haitakuja kuwa shida sana. Na tunategemea tuone ndoa yake na Kajala, japokuwa lililo chini ya kapeti kwa mujibu wa mtoa kodi Juma Lokole anasema penzi lipo, lakini ndio hivyo. Kajala anamwambia what? Nikusikie.
Hapana, sasa hivi hakuna penzi pale. Hakuna penzi.
Limeisha.
Hakuna. Linaweza likajirudia. Unajua wale wote binadamu.
Na wanapendana.
Uzuri Harmonize he's very kind. Yani more than kind. Kajala naye pia hivyo hivyo. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, japo kwa sasa hawana uhusiano. Kajala yuko na boyfriend wake.
Kwa kila mtu ana mishe zake. Ambaye anamlipia bata zote za Dubai. Ah, jamani, Kajala ndugu yetu kabisa.
Sio Dubai tu, ametembea maeneo mengi, which is nice. Kwa umri wake mwache afanye mambo ya maana.
Yeah, it's true, it's true.
Yeah.
Na pia afanye michakato ya kununua hata ka eneo fulani hivi.
Ukuta anacho.
Wote inawezekana pia.
Ukuta anacho.
Ni kweli. Na sisi tunasubiri twende tukatembea hata kwenye nyumba yake siku moja tule kama tunavyoendaga kwa Nandy, tutembea.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Ni jambo jema sana. Na tunamuombea.
Kabisa kabisa.
Kama ujenzi umeanza basi umalizike.
Utamalizika tu. Konde atapeleka mabati apaue. So unajua sio shida zake.
Sio shida zake. Anaga shida kama hizo ndogo ndogo.
Kwa kweli.
Tumalize kwa Zailisa.
Yes.
Zailisa jana kapewa gari bwana. Watu kila mtu anatoa la kwake, wengine wanasema Side kafanya kazi.
Mimi ninachojua hakuna kitu kizuri kama Zailisa amefanya kazi, akapata chake, bosi wake akamthaminisha, jambo likatokea.
Okay, kivipi?
Tumpe pongezi zake Zailisa.
Okay.
Kuna namna ambayo amewezea. Sio kirahisi rahisi tu. Hiyo Sida mwenyewe jamani, Zailisa alipoteza simu South Africa. Yani akaja kuinunulia Bongo. Nasikia sometimes yes, sometimes no.
Side ikashindwa kununua.
Zailisa alipoteza simu South Africa akaja kuinunulia Bongo pale kwa Nengatronics. Kwa hiyo apewe sifa zake Zailisa mwenyewe kwanza.
Sawa sawa.
Though zaweza kuwa pia sifa nyingine zikaenda kwa bosi wake Lamata. Yeah, tujifunze kuwapa maua yao. Hao mabinti bado wadogo, wanajitafuta, wanajitoa, wanafanya kazi usiku na mchana. Kwangu mimi Zailisa hongera sana. Ila ameliaje?
Nimeona machozi.
Amemrushaje roho kaka yangu Haji Manara?
Ndio nilikuwa nataka niulize zile taarabu umeziona?
Alafu unajua
Taarabu za mafumbo yani mafumbo hasa unajua sirudi sijui nini. Jamani ningejua taarabu kuimba ningeziimba zile.
lakini hiyo tumeiainisha sisi watoa habari, lakini pale hakumtaja mtu.
Hajamtaja ila kwa yale mafumbo.
Hajamtaja mtu.
Kwa maana ndoa imemshinda hataki tena kurudi, hana haja nayo.
Inasemekana Uswahili anao na anatamba nao, ni vile alikuwa anajivunga vunga tu wakati upo na kaka Haji. Mwache afurahi, mwache enjoy.
Sawa sawa.
Wakati mwingine tuachilie mambo, watu wa enjoy, watu wafanye mambo yao, watu uone Uswahili wao kama Zailisa vile. Lakini ninachomjua kaka yangu Haji Manara, lolote linaweza likatokea.
Kivipi?
Anaweza akazungumza Roho yake nyepesi yule. So unajua mtu mwenye roho nzuri na roho yake pia nyepesi, anaweza kazungumza lolote lile.
Nyepesi. Muda wote ule alikuwa na amani.
Ah, Tanzania tukatafutana hapa.
Sawa sawa. Pengine Zailisa baada ya kuona Haji Manara na Rushaynah wanataka kurudiana, ndio maana hata kwenye birthday akaamua kufanya hichi alichokifanya, kwa sababu kwa za ndani ambazo niliwahi kuzipata Zai alikuwa kapauka, mtanisamee kwenye hili, lakini alikuwa anatamani muda wowote kurudi kwa Haji Manara.
Wewe una uhakika Rushaynah kaudiana na kakaaji?
Hapana. Basi tuliona tu mko tayari.
Ah, kupostiana tu. Rushaynah hakutaka kurudiana na kakaaji. Walikuwa wanachangamsha tu mji.
Ilikuwa changamsha genge.
Changamsha genge. Na nakumbuka nishawahi kuzungumza na kakaaji. Akasema moja kati ya wanawake ambao wake zake ambao waliachana nao, Rushaynah ni moja kati ya wanawake ambao wanazungumza vizuri, wanacheka. Kwa hiyo inawezekana walikuwa wameamua kupasha viporo kwa Instagram.
Okay.
Ya, na si vinginevyo. Naendelea kuwatakia masta wetu kila la heri jamani. Karibuni tena wiki ijayo niko hapa hapa.
Subiri kwanza tumalizie hili. Kwa maana Zailisa hana mpango kabisa wa kurudi kwa kaka Haji. Jinsi tunavyomtaja.
Mapenzi hayana kiapo. Unaweza ukamwona mtu anarusha roho vile mwanzo mwisho, mchele chini maji juu. Kesho ukaona wameshikana bene bene, utasema nini? Nitapeleka wapi sura yangu mimai? Tuwatakie kila la heri tu. Mungu awape macho ya kuona. Ndio.
Sasa mimi niseme asante sana.
Karibuni sana.